Na wanahabari waliobobea zama zile na wa sasa kutoka shirika la utangazaji la Kenya KBC leo walifika nyumbani kwa gwiji wa utangazaji mwenda zake Leonard Mambo Mbotela kuomboleza na familia yake.
Mtazamaji, Mbotela alifariki siku ya Ijumaa alipokuwa katika hospitali moja hapa jijini Nairobi alipokuwa akipokea matibabu.
Can you do a presentation? Kwa niaba ya watangazaji wote wa KBC, upande wote wa Kiingereza, Kiswahili, pole zangu, rambirambi zetu ziwafikie familia. Kwa kweli ilikuwa ni masikitiko makubwa. Nakumbuka mara ya mwisho tukiwa hapa last year tukafanya sherehe ya birthday. Kwa kweli ilikuwa ni fahari kwetu, maanake hakufanyiwa birthday nyingine, ilikuwa ni ya mwisho.
We'll do the best that we can to look back at broadcasting in time perspective, to conduct interviews with the other icons who are still around, collect artifacts, so to speak, quite a number of other things that will make people know what broadcasting has been all those years and where we are headed.
These legends, these iconic broadcasters, hao wameweka nchi hii kwa map. Hao ndio watu wanaeleza ile mambo yenu ya serikali, ndio wanaelezea wananchi. Hao ndio wanapanga, hao ndio wapishi. Kile chakula mnakileta jikoni, hao ndio wanapika, ndio wanapeana tena watu wakule. Tafadhali tuwakumbuke.
Si rahisi watu kujinyima nafsi zao na kazi na shughuli zao kuja kufanya mambo mengine, lakini nyinyi mmekuja kuomboleza nasi, mmetuletea zawadi pia vile vile. Tunashukuru Mungu sana.
He is my shepherd, I shall not want. Rest in peace, rest in peace.